Yaani niondoke mahali mbali yefu inatembea, natoka Zanzibar nafuka na kuja huku, halafu sisi hapana pata taarifa.
Mimi naamini hayo ni mambo tu amekosea.
Wewe si ndio mkubwa yake, kwa kichwa yako ukifikiri mwenyewe tu, kisama hata mwenyewe kiangalia, inawezekana wewe utoke bila kuaga na tusarau.
Kiti amekosea. Najua hili ni kosa amelifanya. Ni kweli kabisa amefanya kosa. Lakini ni imani kabisa amekosea. Huu ni wa kwenu.
Inasarau sana, nakosea mangapi kila siku, nakosea nasamee, nakosea nasamee. Najua hii kitu inapewa ulinzi mkubwa sana.
Najua Kiti, najua. Nakuomba. Hapa tuko kwenye miji ya watu. Huyu ndo amefika hata hajapumzika. Msameheni basi.
Ah, sasa yala.
Naomba kwa niaba yake msamehe.
Nafikiri msamaha inakuja bure bure.
Gidi, Gidi,
Naam bi mkuu.
sasa mi natoka.
Eh.
Wakati nakutuma kwenda Makambako sikukupa begi, ila jana nimeona umerudi na begi. Ili begi ni la nani, Gidi?
La kwangu bi mkuu.
La kwako?
Eh, begi langu hilo.
We Gidi wewe, toka lini ukawa na begi kama hili? Nimekuuliza begi ni la nani, au umeshaanza ujeuri wako? Umerudia tabia zako za wizi eh?
Hapana bi mkuu.
Gidi, nakujua we ni mwizi. Ili begi umeiba hili.
Bwana mimi mbona tabia hiyo nishaachaga sana muda sana bi mkubwa, ila begi la kwangu bwana. Kama uelewi basi bwana. Begi ni la kwangu hilo.
Aise, begi. Mtoto utaniletea balaa humu ndani wewe, yaani kabisa. Sasa begi lenyewe mbona jamani, haya alifunguki, alifunguki begi hili, hata hatujui mna nini humu eh. Jamani, si ni mabalaa tupo haya. Ngoja nimpigie mwanaume mwenzako, labda ndo utaelewana naye vizuri. Uncle Gidi. Devi,
Naam sisi.
Uko wapi mdogo wangu?
Ndo natoka nyumbani hapa.
Naomba basi upitie hapa nyumbani mara moja, mdogo wangu.
Kuna nini tena dada?
Nakuomba tu uje nyumbani mara moja, mdogo wangu.
Ah, sawa basi nakuja.
Haya baba. Oho.
Kipi? Ungetaka tufanye nini sisi?
Yeye najua cha kufanya hapa, anabidi mupate ile kitu ya musalala ipate na ndisi tatu tena inafanya kumusaidia
Sawa. Sawa.
ile inarambaramba na kwa damu, zinajua wewe asali, pale na hiyo asali, alafu baada ya hapo sasa yeye ifanye ile kitu inatakiwa ifanye, yeye mwenyewe anajua, itaambia anajua cha kufanya.
Sawa. Sali.
Sawa,
Sawa, kwa sababu kuna maduka ya madawa hapa, bila shaka walitekeleze inapatikana.
inapatikana.
Kuna maduka ya madawa ya Kiislamu.
Si Kiislamu ile maduka inakwenda mtu yote bana, kwani nasema Muislamu, kwani mtu mwingine hii ina maana haipati makuumwa
Sawa Kiti, sawa Kiti, nimekuelewa. Naomba mnisamehe. Nitatekeleza hilo.
tena. Nawe nataka nikorofisha hapa, mimi nakuja kastaarabu, najua nakuwa mkorofi. Maelekezo imeeleweka,
Samehe, samehe. Imeeleweka?
inaendelea vizuri.
Imeeleweka vizuri kabisa.
Yaani ikikosea moja sasa na wewe si ndo mkubwa yake namwita huku, alafu unajua kama hii ndugu yako begi yake kuna mtu imechukua,
Ndio. Hiyo pia ameniambia.
napewa taarifa sisi kitambo sana na nasaidia
Sawa.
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 Na hiyo kijana imechukua hiyo begi, haitaka ifungue, haitaka ifungue.
Nimekusikia Kiti. Sawa Kiti, nimekusikia.
Nasikia.
Nimekusikia Kiti.
Ah, sawa, mimi nakwenda,
Sawa Kiti.
nakwenda,
Sawa, nitatekeleza.
naondoka. Au ina kitu labda nataka uulize?
Sawa Kiti. Hapana, hapana, hakuna.
Hakuna. Aya, naondoka. Ah.
Vipi?
Safi shehe, vipi?
Shemeji kaenda wapi?
Shemeji yako huyo hapo.
Vipi bwana?
Hamna shida, hamna shida. Hamna shida shehe.
Kwa nini nini mume wangu? Unaweza kuogopeshana sasa.
Kuna nini kwani mbona mnanificha?
Ndugu yangu hapana.
Hapana mke wangu, haya ni mambo ya kawaida, ni mambo ya mila.
Hivyo?
Ni mambo ya mila. Tulikotoka sisi ni vitu vya kawaida sana.
Mwenzangu siko mna mambo haya.
Kuna nini kwani shemeji?
Unatisha ndugu yangu.
Mimi?
Kwani hivyo ndio inakuwa nini sasa?
Hodi.
Karibu. Pita mdogo wangu, pita ingia. Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Eh, dada.
Karibu mdogo wangu.
Asante, umenishtua asubuhi asubuhi.
Mjomba wako huyu ndo aliyefanya nikuite. Begi hilo sijui amelitoa wapi.
Begi tena?
Eh, ndo maana nimekuita hapa niulizie. Hana begi lakini amerudi na begi.
Kwani Gidi yuko wapi huyo Gidi mwenyewe?
Yupo ndani huko.
Wewe Gidi? Naam. Hebu njoo.
Shikamoo mjomba.
Shikamoo nini, hebu njoo ukae hapa. Hii begi ya nani?
Begi langu mjomba.
Hii begi umeitoa wapi?
La kwangu ni
Begi umeitoa wapi? Begi la nani?
Mjomba, la kwangu mjomba. La kwangu.
Begi la nani? Wewe.
Ah ah.
Mjomba.
Hapana Devi, usimpige Devi. Usimpige, ongea naye tu taratibu atakuelezea. Devi, ongea naye taratibu.
Ngoja nikwambie ukweli.
Atakuelewa tu.
Dada, huyu haitakiwi kumlelea. Begi la nani?
Ongea naye tu taratibu hapo.
Ngoja nikuelezee mjomba.
Usimpige.
Haya, elezea begi la nani? Begi la nani?
Usimpige, atakuelezea tu.
Ngoja nikuelezee.
Begi la nani?
Ngoja nikwambie.
Haya, sema haraka haraka, begi la nani?
Kwani vipi? Natisha sana. Mbona mnanificha hii? Sielewi. Nini? Bro,
Naam.
Kuna nini bwana?
Kwani hamna kuongea na nani? Maana nasikia Kimasai, nasikia sijui nini, chafu ya kibao.
Sio Masai ni kitu. Alikuja Masai shehe, tena alikuja na jambia kabisa. Akasema hapa leo.
Ah, mimi mwenzangu mbaki wawili, mume wangu mimi nitamuogopa yule.
Wakija wale wengine? Ah, nakuumwa naumwa. Naumwa sana. Nakuwa naumwa kabisa. Kwa hiyo Masai kasemaje?
Wametoa maelekezo, wanasema wanataka msalala, ndizi tatu, asali pamoja na chungu. Nikamwambia sawa.
Mwingine nao.
Miji ya watu shehe.
Sasa msalala huko utapata kweli?
Msalala tutapata shehe. Tutapata.
Kasema na begi lake sio alizuia, wampata wapi sijui.
Begi.
Hata si hawezi mwenzangu.
Ah, wamesema begi lako lipo na kijana atalileta.
Wanatoa msaada lakini muda mwingine ndio hivyo wanatuumiza.
Shehe ya mambo haya bwana, sisi tumeyazoea. Wenzetu wanaona ni mageni, lakini
Mume wangu.
Ngoja tufanye tu.
Sasa kwa mfano akipandisha haya, we haupo. Mimi najua kuongea na Marude.
Elewana.
Usiogope shemeji.
Hayaji mara kwa mara.
Hayaji mara kwa mara, anakuja kwa sababu, alafu pia kingine sio kwamba eti ni ngumi kupigana. Unazungumza naye tu kama unazungumza na mtu wa kawaida, unamsikiliza anataka nini basi. Shida nini? Basi.
Hayawezi kuja tukiwa peke yako, kwa mfano ukiwa peke yako.
Sijajua kwa sababu anakuja kwa sababu, sio kwamba anakuja tu hivi hivi.
Ah, mwenzangu sababu.
Ukiona amekuja ujue kuna sababu. Inawezekana hata wewe labda kuna vitu vinataka vikuelezee vibaya, wanakuambia hivyo. Wewe anaogopa. Ah, usiogope wewe, kuwa tu mpole, kuwa tu mstahimilivu. Vitu vya kawaida.
Jamani, cha tena mimi.
Tunapika chai
Ah, vitu vya
Haya.
Kuna shehe aliingia nalo kwenye gari mjomba, alipoingia nalo kwenye gari akawa anaweka kwenye static area, begi kaa inakataa. Ndio konda akamuomba hivi niwekee kwenye buti, ndio mimi kaliangalia begi nikaona nipite nalo mjomba.
Kwa nini umebeba?
Ule shehe yule nilikuwa nao kama mfanyabiashara biashara hivi, nikaona nichukue
Wewe unataka kufanya biashara sasa hivi?
Eh.
Haya, unabeba begi la watu, unajua kuna nini humo ndani? Biashara gani unajua zenye zipo humo ndani? Nikusamee nini sasa? Kama ni kazi tumesha kutafutia kazi nyingi sana. Pikipiki hiyo hapo ushapaki tu ndani, hutaki kufanya kazi.
Samehe.
Nikusamee nini?
Tarudia tena.
Hautarudia ni mara ngapi tunakuelekeza kila siku? Kila siku unabeba vitu vya watu, kila siku unabeba vitu vya watu. Juzi juzi tu umetoka jela hapa, tumetoka kukutoa. Tena unataka tena kurudi huko huko. Wewe unajua huyo ustazi alikuwa amebeba nini huko? Au kama anasafirisha ni magendo hizi. Kama kuna madawa kulevya huko, ukikamatwa utaeleza nini? Eh?
Samehe mjomba.
Nikusamee nini? Wewe kila siku utakuwa unasema urudii. Wewe ulikuwa unabeba vitu vya watu uje uniombe msamaha hapa, si ndio?
Sitarudia tena.
Hautarudia tena nini?
Kosa la mwisho. Nisamehe.
Dada wewe umezidi kumwendekeza huyu. Huyu nipatie siku hizi mbili nikamwelekeze jinsi ya kuishi huyu.
Yaani kwa jinsi anavyonisumbua Devi, hapana. Huyu Gidi naomba nenda naye tu, watu kikaa naye mwezi. Nenda naye tu baba.
Huyu analeta viburi, inabidi niende naye nikamuoneshe jinsi wanaume tunavyoishi huko. Yeye sio anakaa kuibaiba vitu vya watu kila siku.
Mchukue tu.
Dada, jambo silikuwa ni hili hili.
Be. Ndio hilo hilo tu babangu. Hamna.
Basi mimi natoka dada, ngoja niwahi kazini, nakuja kumchukua kesho.
Haya mdogo wangu, nakutakia kazi njema.
Haya, nashukuru.
Haya baba.
Musa. Oh, hey. Vipi mazingira haya?
Afadhali nimekuona. Ah, afadhali hata nimekuona. Vipi Eliza, mbona siku nyingine nikitaka njoo nyumbani hata lini lakini unanikatalia kwa nini?
Lakini Azizi, hata ningekutaka nyumbani vipi? Hey! Kwa ile 200,000 ulionipa? Kwa kasi ile 200,000 ulionipa ndio naweza kulala na mimi kile silesi tu. Oya. Pesa zinamwagika hapa. Wanahudumia. Wewe?
Kwani shida ni hela tu. Sawa mama. Wewe ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
Hapo unakuja vizuri. Ukiniangalia juu mpaka chini ni shilingi ngapi?
Wewe ni mtoto mrembo wewe, lakini sema ndio hivyo, lakini sema ndio maana nimekuuliza, yaani unahitaji shilingi ngapi mama? Maana kila kitu nakupa. Yaani sema hata 200,000 umeiona ndogo. Sasa nataka shilingi ngapi mama?
Ah. Uwezo?
Aukupa ninao, na ndio maana nimekuuliza wewe, kwani unataka nikupe shilingi ngapi?
Kama uwezo kunipa unao. Nataka kuona vitendo, namba yangu unayo, utanipigia.
Kaka tumesema Lecho katoka.
Kwa hiyo pamoja kwa shida ya Lecho tu basi, si ndio?
Ndio.
Mchana tuliongeaje? Kwa sinaongea naye?
Ah, kuhusu ile issue ya suruali.
Iko wapi hiyo suruali?
Sami,
Naam.
unaongea na nani?
Ongea na Neila.
Maana sikia mnazozana, mnazozana nini?
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mnabishana nini hapa?
Alikuwa amechukua suruali ya Lecho na alikuwa anamuuliza kama amekuja kurejesha au bado.
Lecho yuko wapi?
Lecho, mimi sijajua koni, yani mimi sijajua na nafika sasa hivi hapa.
Lecho sikaniaga hapa anakuja kwenu. Unataka kuniambia kwenu wajaje?
Kwetu Lecho hajaja na mimi nashangaa. Unaponiambia ukaja kwetu.
Mtoto ana makubwa, tena makubwa hasa. Nani?
Lecho. Ni sisi mama.